Nimekutana na AI ambayo inaitwa Novaexai ambayo nimekuwa nikiona ina trend mtandaoni, so nikasema kwamba inabidi niifanyie review ili kuwaelezea watu wangu ambao wamekuwa wakinifuatilia wajue AI hii ina umuhimu gani. So hii hapa ni website yao, na bila kupoteza muda tunaenda kufungua akaunti kwa kubonyeza katika button ambayo imeandikwa launch application. So ukisha click katika launch application itakwenda katika ukurasa mwingine, na katika ukurasa huu hapa, kama ni mara ya kwanza kufungua account, unakuja kuclick palipoandikwa go to register. So ukisha click katika go to register utahitajika ujaze username. Kwa mimi nitajaza username, pia nitajaza password yangu, nita confirm password na nitaweka invitation code. So baada ya kujaza taarifa zangu, username, password pamoja na invitation code ambayo nitakuwekea chini ya description ya hii video ili uitumie, na click register. Yes, na baada ya ku click register na save code hapa na wananiambia kwamba registration successful. Sasa ili niweze kutumia kwa usalama inabidi ni link account yangu na Google Authenticator. Usihofu, nitakuelezea Google Authenticator ni nini. So na click palipoandikwa link. Baada ya hapa yananiambia kwamba ni click next. Nikisha click next hapo imenipa private key zangu. Kwa hiyo kitu cha kwanza hakikisha una Google Authenticator katika simu yako. Kama huna utaenda Play Store au App Store kudownload Google Authenticator. Katika let's say Play Store au App Store ambayo unaitumia, make sure una download kitu ambacho kinaitwa Google Authenticator. Mimi tayari ninao katika simu yangu, kwa hiyo direct nitaenda kuitumia. So ukishaingia katika Google Authenticator kuna button ya jumlisha, una click katika hiyo button, then utabonyeza katika option ambayo imeandikwa enter setup key. Ukishabonyeza katika enter setup key, wanakuambia account name, your key. Key unazipata wapi? Unarudi katika Novaexai. Yes, kuna key ambazo nilipewa, kwa hiyo na copy key zangu, narudi katika Google Authenticator, najaza key zangu ambazo nimechukua katika Novaexai. Hii ni procedure ambayo itakusaidia kulinda akaunti yako, kuiwekea ulinzi, ndo maana yake. Kwa hiyo naandika hapa Novaexai, then na click add na automatic na kuwa nimeadd Google Authenticator yangu. Kwa hiyo sasa ili niweze kulinki, nikija katika Novaexai wananiambia kwamba nijaze kodi ambazo nazipata kutoka katika Google Authenticator. Kwa hiyo narudi katika Google Authenticator, baada ya kuzijaza na click submit, na akaunti yangu inakuwa tayari nimeshaiwekea ulinzi wa Google Authenticator. So ukiangalia hapa akaunti yangu inaonekana katika mfumo huu katika upande wa home. So nataka nikuelezee umuhimu wa kuwa na hii Novaexai. Umuhimu wa kwanza, unapata airdrop ya bure, na kama unavyojua airdrop inaandaliwa kuja kuwa coin, kwa hiyo inaweza ikawa na faida kubwa. So jinsi ya kuclaim hiyo airdrop ya Novaexai ambayo inaitwa Nex ni very simple. Njia ya kwanza una claim kupitia YouTube, kwa hiyo na click hapa katika YouTube, naenda ku click to complete, kwa hiyo inanipeleka katika YouTube yangu kwa Novaexai. Yes, na nikija katika Novaexai, yes, nikisubscribe, nikirudi katika akaunti yangu na kuwa tayari nimeclaim Novax 500 ambazo ni airdrop. Njia ya pili, naenda katika Telegram, nimeitwa katika group la Novaexai na join group. Nikirudi katika njia hii, unaona kwamba nimebakisha option ya mwisho ambayo ni Twitter ambayo nitaifanya baadaye. Sasa nikuoneshe hizo airdrop ambazo nimeclaim na kuja katika option ambayo imeandikwa me, na nikija katika me hapa nikirefresh upande wangu wa kulia huku juu katika next airdrop, unaona kwamba nimepata hizo airdrop ambazo zina thamani ya dola 2000 kwa sasa hivi. Ni airdrop ambazo zinatarajiwa kuja kuwa coin kama zilivyokuwa coin nyingine ambazo unaziona Bitcoin, Ethereum na USDT. So ili kukuelekeza kiurahisi na click katika my asset, na katika my asset inaleta katika ukurasa huu hapa, ambapo hapa nina coin mbalimbali USDT, kuna BNB, Ethereum na TRX na hiyo coin ya Nex ambayo airdrop ya Nex ambayo tayari sasa hivi nina airdrop zangu 2000 ambazo zinasimama dola 2000, lakini kwa sasa hivi kama nilivyosema hapo awali kwamba hiyo ni airdrop ambayo inaandaliwa kuja kuwa coin. Kwa baadaye ikija kuachiwa inaweza ikawa na thamani kama ambao wameiweka au thamani yake inaweza ikaa chini, lakini kwa sababu unaona kwamba kuclaim hizi airdrop ni free, ni bure, kwa hiyo kwa nini usichukue muda wako kuclaim in case kwamba baadaye hii airdrop ikija kuachiwa, hata kama ikiwa haina thamani ya dola 2000, lakini kuna uwezekano wa wewe kujitengenezea ka profit kidogo. Njia ya pili ambayo unaweza ukanufaika kwa kuwa na hii Novaexai ni kuiruhusu AI kusaidia wewe kutrade cryptocurrency. Nikija katika market hapa unaweza kuona kuna Bitcoin, kuna Ethereum, kuna BNB, kuna USDT, kuna Solana. Kwa hiyo hizi ni cryptocurrency ambayo Novaexai anaweza kukusaidia kukutradia. Kwa hiyo ili kukuelekeza kwa vitendo nakuja kubonyeza katika button ya kati ambayo ni AI. Katika AI kuna njia nne ambayo huyu Novaexai atakusaidia wewe kukutradia. Njia ya kwanza ni conservative, njia ya pili ni stable, njia ya tatu ni balanced na njia ya nne ni aggressive. Na kila njia hapa inaonyesha percent ya profit ambayo utakayokuwa unaipata Kila njia inaonyesha cycle ya muda ambayo AI atatumia kukutradia cryptocurrency. So let's say hapa ukiclick katika stable hapa, yes, wanakuonyesha kwamba token ambazo zinaweza zikatumika AI kukutradia, na token ambazo zimewekwa hapa ni USDT, BNB, Ethereum na nyingine. Kumbuka nilikuambia kwamba ile Nex ni airdrop inatarajiwa kuja kuwa coin, ila kwa sasa hivi bado haijawa coin. Kwa hiyo coin ambazo huyu AI anaweza kazitumia kukutradia katika cryptocurrency ni hizi hapa ambazo zimewekwa hapo chini. So let's say kwamba ikitokea unatamani umtumie AI kukutradia kwenye cryptocurrency kupitia katika hii platform ya Novaexai, unakuja katika button ya me. Ukishakuja katika me, una click katika my asset, katika my asset una click katika asset ambayo unayoitaka, let's say kama USDT. Ukisha click katika USDT, unaenda kuclick katika deposit na una deposit kiasi ambacho unataka kukiweka ili AI akutradie. Lakini mimi ushauri wangu ni kwamba before hujachukua maamuzi ya kuweka lao katika AI akutradia, make sure kwamba unafanya uchunguzi wako wa kutosha, make sure kwamba unafanya research ya kutosha. As you know kwamba I am not a financial advisor, mimi sio mshauri wa kiuchumi, na tukifanya mimi ni kureview kukuonyesha kwamba hii application inafanya kazi jinsi gani ambayo inaweza ikawa na manufaa gani kwako. So if kama una wish AI akutradie, make sure kwamba unaenda kufanya research, unaenda kufanya uchunguzi kuhusu Novaexai. So mpaka kufikia hapa, I hope kwamba umeelewa matumizi ya Novaexai. Cha kwanza, claim airdrop ambazo tunasubiria zije kuwa coin. Hatujui kwamba itakuja na thamani gani, lakini in case kwamba ikiwa listed unaweza ukapata dola kadhaa. Njia ya pili katika Novaexai ni kumtumia AI kukutradia cryptocurrency. I hope mpaka hapa itakuwa umeelewa. In case kama unataka labda ushare na rafiki yako naye atumie hii Novaexai, ni very simple. Unakuja katika button ambayo imeandikwa invite friends. Katika invite friends hapa una copy link yako ambayo utamtumia rafiki yako ambaye naye anaweza akajoin, na rafiki yako ukimtumia link akijoin naye atapata airdrop 1,000 za Nex, na wewe utapata airdrop 500 kwa kumtumia rafiki yako. Rafiki yako atakayejoin atapata airdrop 1,000 na wewe utapata airdrop 500. So in case siku airdrop zije kuwa listed na thamani ambayo atakayoitoa, basi utakuwa unaweza kugenerate dola kadhaa. Mpaka kufikia hapa, I hope kwamba kila kitu kimeeleweka kuhusu Novaexai. So wewe kama mtu ambaye unanifuatilia mimi katika channel yangu, in case kwamba ukienda ukikutana na Novaexai kokote, I hope sasa hivi utakuwa unajua ina matumizi gani na kazi yake ni nini. Kama una swali, dondosha comment yako hapo chini. Bye bye.